إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zanguni katika imani, tunaendelea tena na darasa letu la tafsir ambapo bado tuko katika aya ya kwanza, na biidhnillah leo tutaikamilisha aya hii, japo tumeitafsiri kwa kuibana kulingana na muda wetu. Ndugu zanguni katika imani, qala Allahu ta'ala, Allah amesema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri, na apa kwa zama, wal asri, na apa kwa muda wa alasiri, innal insana lafi khusrin, hakika bila shaka mwanadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, hawa ndio wamevuliwa kutoka kwenye hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, watawasau bilhaqi, na wakanasihiana katika haki, watawasau bisabri, na wakanasihiana katika subira. Hii ndiyo sura ambayo biidhnillah tunaendelea na tafsiri. Ni sura ambayo kila mmoja bila shaka ameihifadhi na anaijua. Jana tulianza na neno al-asr, sema wao al-qasam kama wanavyosema wanawazuoni, na hatutotaka kuingia sana katika masuala ya kilugha, lakini Allah tabaraka wa taala ameapia kwa zama kwa kusema wal asr, na apa kwa zama. Tukasema kalima ya al-asri, wanawazuoni nasema inawezekana ikawa ni zama, muda kwa ujumla, na hilo tuliliangalia jana kuwa wal asri ni zama, ad-dahr, zama, zama za maisha ulimwengu huu na hali na umri wako na umri wa mtu mwingine ni zama, na hali uliyokuwa nayo ni zama. Kwa hiyo Allah ameapia kwa zama, na hilo tuliliangalia jana kuwa Allah anapoapia jambo katika Qur'ani basi haapii tu hivi hivi, isipokuwa anapoliapia hilo lililoapiwa Allah analoliapia ndani yake linawezekana likawa lina fadhila, lina ubora fulani. Allah anataka kututanabahisha hilo jambo tuwe nalo makini, au kuna manufaa fulani katika hilo ambalo Allah ameliapia, basi Allah naye anataka kututanabahisha tupate manufaa ya hicho ambacho alichokiapia Allah. Hakiapii tu hivi hivi tu tukaishia kuwa Allah ameapia zama, lakini kuna maslahi na fadhila na manufaa. Kwa hiyo wal asr, Allah anasema na apa kwa zama, zama kwa ujumla ya zama. Na jana tuliangalia hikma ya Allah tabaraka wa taala kuapa kwa zama kwa kutafsiri neno al-asr kuwa ni zama. Jana tukaangalia hikma ya Allah kuapia kwa zama, na amesema msemaji kuhusiana na zama, asema wa ara zamana safinatan tajri bina nahwa almanun. Wa ara zamana, na ninaziona zama, safinatan, Zama ni kama jahazi vile. Tajri bina nahwa almanuni, hizo zama zinatupeleka nahwa almanun, upande wa kifo. Zama zinatuswaga kutupeleka kwenye kifo. Wala nara harakatihi, lakini wala hatuoni harakati za hizo zama, hatuoni jinsi zama zinavyotuswaga kutupeleka kwenye kifo, lakini fi'lan zinatuswaga. Ni hikma ambayo Allah tabaraka wa taala ameyapia katika aya hii, miongoni mwa hikma kuwa hizi zama hizi zinatuswaga nahwa almanun, zinatuswaga kutupeleka kwenye kifo, hali ya kuwa hatuzioni wala hatusikii ukelele wa zama zikitupigia kelele kuwa nenda, fanya haraka, harakisha, wewe usifanye hivyo. Lakini zinatupeleka, na sote tuko katika kuswagwa kupelekwa kwenye kifo. Kwa hiyo zama, Allah kaapia kwa zama kiujumla, lakini kuna tafsiri nyingine wanawazuoni wametafsiri neno al-asri kuwa ni muda wa al-asri. Unaposema wal asri, kuwa Allah ameyapia muda wa alasiri. Huu muda tuliokuwemo huu Allah tabaraka wa taala ameuapia. Achilia mbali tafsiri ya kwanza ya zama kwa ujumla, tafsiri nyingine na yenyewe ni sahihi kuwa Allah tabaraka wa taala ameyapia muda wa alasiri tuliokuwemo huu muda wa alasiri. Na hii ni tafsiri ambayo Al-Hasani wa Qatada na wengineo wameitafsiri kuwa nini zama al-asri iliyokuja ambayo Allah kaiapia ni muda wa alasiri. Muda huu ambao alasiri imeingia mpaka muda wa alasri kwisha, Allah tabaraka wa taala ameyapia zama hizi. Na bila shaka kama tulivyozungumza jana kuwa Allah tabaraka wa taala hapii muda kama huu al-asri ala al-khusus, isipokuwa ndani yake kuna manufaa, ndani yake kuna faida ambayo Allah tabaraka wa taala anatutanabahisha tujue kuwa huu muda huu wa al-asri sio muda wa kuchezea, sio muda wa Muislamu kughafilika nao, sio muda wa Muislamu kuona ni muda wa kawaida tu huu muda wa al-asri. Wal asri, na apa kwa alasiri, kwa muda wa alasiri. Kwa hiyo leo biidhnillah darasa letu hili tutaangalia upande mwingine wa tafsiri ambayo mufassirun wametafsiri kuwa Allah tabaraka wa taala ameyapia kwa muda wa alasiri. Kuna hikma gani Allah tabaraka wa taala kuapia muda wa alasiri? Allah anataka kututanabahisha nini? Kutuzindua nini katika huu muda wa alasiri? Allah anataka kututanabahisha nini? Lazima kuna kitu Allah anataka kututanabahisha. Tusipite hivi hivi tu ndugu zanguni, tutakosa faida nyingi sana. Kila kalima katika Qur'ani lina maana pana sana. Kila jumla katika Qur'ani ina maana pana sana, bali kila herufi katika Qur'ani ina maana pana sana. Kwa hiyo lazima tutasimama tuwe tuna wakafati, japo wakafati hazitokuwa ndefu, lakini tusitoke hivi hivi. Kwa hiyo wal asri, na apa kwa alasiri. Kuna hikma gani Allah tabaraka wa taala aape kwa alasri? Kwa nini Allah anaapa kwa alasri? Anataka kututanabahisha nini? Ndugu zangu katika imani, huu wakati wa alasri huu tuliokuwa nao huu, kuna mambo mengi sana ya kheri, kuna vitu vingi sana vya kheri ambavyo vinafanyika katika muda wa alasri. Allah anataka kututanabahisha na vitu hivyo, ndio maana akaapia wal asri, na apa kwa muda wa asri. Miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana katika huu muda wa asri, ndugu zanguni, Kuna karatasi nimegawa hapo, kuna watu wamezipata. Hii ni karatasi ambazo zinaonyesha hikma ya Allah tabaraka wa taala kuwapia muda wa al-asr. Hii ni karatasi inaonyesha hikma ya Allah kuwapia muda wa al-asr. Ni karatasi muhimu sana, na ndiyo itahudumikia aya yetu hii katika tafsiri inayosema wal asri, na apa kwa al-asri. Tufahamu kwa nini Allah, kuna hikma gani Allah kuwapia muda wa al-asr. Hikma zipo nyingi, lakini nitataja baadhi ya hikma ambazo zinapatikana katika muda huu wa al-asr. Ndugu zangu katika imani, wal asr, na hapa kwa al-asr, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Hii ni aya ya Allah hii, na hapa ndio tutaona hikma ya Allah kuwapia huu muda wa al-asr, muda ambao sisi tunauona ni wa kawaida sana, yani ni muda wa kawaida, lakini angalia Allah tabaraka wa taala anasema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala. Swala zinazokusudiwa hapa, za kwanza zinazoingia ambazo Allah anatuambia tuzihifadhi ni swala za faradhi. Kuwa tuzihifadhi sana. Kuzihifadhi swala za faradhi ni kusali swala kwa muda wake na kusali kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofundisha. Huku ndio kuhifadhi swala. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala. Na swala za faradhi ziko tano, lakini baada ya Allah kutuambia tuzihifadhi swala za faradhi hizi tano, akahusisha swala maalum kabisa kuwa hii, jamani, hii iangalieni kwa jicho lingine. Wassalati alwusta, na muihifadhi sana swala ya kati. Swala ya kati ni swala gani? Salatul asr. Swala ya kati ni swala gani? Salatul asr. Si tumeelewana? Swala ya kati ni salatul asr, ipo kati ya baada ya swala mbili na kabla ya swala mbili, ipo kati ya swala ya alfajri na swala ya adhuhuri, na vile vile ipo kati ya swala, inakuja swala ya nini? Ya magharibi na isha, yenyewe ipo katikati. Allah tabaraka wa taala ametuhusia tuhifadhi swala. Ilikuwa inatosha na swala ya al-asri yenyewe iwemo, si ndio? Lakini Allah kaleta atfu maalum kwa kusema wassalati alwusta, na swala ya kati. Kwa nini Allah wanasema kuwa atfu alkhas ala al-aam? Allah kafanya atfu baada ya kuleta neno linalojumuisha swala zote tuzihifadhi, akaleta tamko la kuonyesha swala maalum, tuhifadhi swala ya al-asr. Kwa nini? Limazidi al-inaya, kuzidisha kutilia umuhimu. Swala zote tuzihifadhi, lakini hii swala ya al-asr hii itilieni umuhimu zaidi ya kuihifadhi. Nini? Wal asri, na hapa kwa al-asr Allah anataka kututanabahisha al-asri hiyo. Jamani, kuna swala ambayo mmetanabahishwa kuihifadhi zaidi, mazidul inaya. Kama hizi nyingine utazihifadhi sana, basi hii uihifadhi kweli kweli.
Wa an Samura bin Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, as-salatu al-wusta salatu al-asri, swala ya kati na kati ambayo tumeamrishwa tuihifadhi sana ni swala gani? Ni salatul asri. Na salatul asri inapatikana katika muda wa al-asri. Muda wa al-asri ndio muda ambao Allah tabaraka wa taala akafanyaje? Kauwapia wal asri, na apa kwa wakati wa alasiri. Wal asri, na apa kwa wakati wa al-asri, na apa kwa alasiri. Hikma ni nini? Allah anatutanabahisha kuna swala ambayo unatakiwa ewe Muislamu uihifadhi sana. Swala hii al-asri unatakiwa uihifadhi sana. Ina nini hii swala ya al-asri? Kwa nini uihifadhi sana hii swala ya al-asri? Uichunge sana. Kwa nini uichunge sana? Angalia hadithi Abi Bakar bin Abi Musa an abihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema man salla albardaini, mtu ambaye atasali swala mbili ambazo zipo katika muda ambao jua si kali, jua limepunguza makali yake. Mtu ambaye atasali swala mbili ambazo swala hizo jua halina makali kiasi hicho. Albardaini inakusudiwa salatul fajri, swala ya alfajri, kwa sababu swala ya alfajri hakuna jua. Hii ni swala ya kwanza. Na swala ya pili inayokusudiwa salatul asri, ni swala ya al-asr ambayo inapatikana katika muda ambao Allah tabaraka wa taala kauwapia huko kwa kusema wal asri, na apa kwa alasiri, kwa muda wa alasiri. Sasa Mtume anasema man salla albardaini, mtu ambaye atasali hii mida miwili hii, swala zinazopatikana katika mida miwili hii, katika muda wa alfajri, salatu alfajri na salatu alasri, Mtume anasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia wapi? Peponi. Mtu huyu ataingia wapi? Peponi. Mnaona hikma ya Allah tabaraka wa taala kuwa pia muda wa alasiri, swala ya alfajri na swala ya alasri, mtu ambaye atadumu kuziswali japo na swala nyingine, lakini hizi zimetajwa limazidi alinaya, kuzidisha umuhimu. Kwa kama una upuuzi fulani hivi, hutilii umuhimu fulani hivi, basi swala hizi zitilie umuhimu mkubwa sana. Wal asri, na apa kwa alasiri. Inapatikana swala gani katika muda wa alasri? Inapatikana swala ya alasri, na Mtume anasema man salla albardaini, mwenye kuswali swala hizi mbili za alfajri ambayo inapatikana muda ambapo hakuna jua, wa salatu alasri, na swala ya alasri, mwenye kuswali swala hizi mbili, dakhala aljanna, anaingia peponi. Islam tunayatambua haya, tunasoma wal asri, Allah ameyapia, tunajua hikima ya Allah kuwapia. Na kwa nini Mtume amesema mwenye kusali sala mbili hizi ataingia peponi? Kwa sababu mwenye kutekeleza hizi swala mbili kikamilifu hasa, basi kuswali swala nyingine kwake ni wepesi. Mwenye kuswali swala ya alfajiri akadumu katika swala ya alfajiri kikamilifu, huyu huwezi kumkosa kwenye adhuhuri, wala huwezi kumkosa salatul maghribi, wala huwezi kumkosa salatul isha. Kwa nini huwezi kumkosa?
Kama kaweza kuacha usingizi katika salatu al-fajr, kaweza kuacha nini? Usingizi katika salatu al-fajr, ambapo kila mmoja usingizi ukimshika anatopea kabisa, huwezi kuinuka, anainuka kwa tabu, lakini ameacha huyu. Kama ameweza kuacha usingizi, basi kudumu katika swala nyingine inawezekana. Na kama ameweza kuswali swala ya al-asri, swala ambayo ndiyo muda sasa watu wanakimbizana na riziki, watu wako busy, watu wako hivi, mtu anakimbizana, mwingine riziki bado hajaipata, hajui watoto watakula nini usiku, ndio jua linaenda kuzama tena hilo, na ameambiwa nisubiri kidogo, kuna mchongo nakuletea hapa, lakini ameamua kuacha kuja kuswali swala ya al-asri. Mtu kama kaacha shughuli zake, ubize wake, na hajaingiza chochote mchana mzima, na bado ana ahadi kuwa mtu atakuja saa 10 tu mimi naingia hapo, na saa 10 anahitajika awe msikitini, lakini kaacha kuja kusali. Mtu huyu kusimamisha swala nyingine zisizokuwa mbili hizi ni vyepesi. Ndio maana Mtume amesema man salla albardaini, yule ambaye atasali hizi swala mbili hizi, salatu alfajri wa salatu alasri, akadumu, bila shaka huyu atadumu kuswali swala nyingine, hatashughulishwa na ladha ya mwili wake, kwa sababu ameweza kupingana na ladha ya mwili wake katika swala gani? Salatu alfajr. Hatoshughulishwa na shughuli za kidunia za kupata shilingi mbili tatu za michongo ya hapa na pale, hatoshughulishwa kwa sababu hakushughulishwa na ladha za kidunia na shughuli za kidunia, hakushughulishwa katika salati nini? Salati al-asri ameziacha. Kwa hiyo hawezi kushughulishwa katika salati adh-dhuhr, wala hawezi kushughulishwa na mambo ya kidunia katika salati al-maghribi, wala hawezi kushughulishwa na salati al-isha, akaacha kusali eti kwa sababu ya shughuli za kidunia. Man salla al-bardaini dakhala al-janna, mwenye kusali swala mbili hizi hataingia peponi. Wal asri, na apa kwa muda wa nini? Wa al-asri. Hikma kubwa Allah tabaraka wa taala anatutanabahisha kuwa muda wa al-asri, jamani, kuna swala, mtu ambaye atadumu na swala hiyo anaingia peponi, anaingia peponi. Ni jambo ambalo lazima tutanabahi, ndugu zangu. Ni swala ya al-asri si swala ya mchezo, japo swala zote sio za mchezo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amelizungumzia hili limazidi alinaya, ili watu wafanyaje? Wazidishe umuhimu wao, wazidishe, waache shughuli zao. Na hii ni nini? Wal asri, na apa kwa muda wa alasiri. Mudhaafatul ajri. Angalia hadithi nyingine hii inayotupa yale yanayopatikana ndani ya huu muda ambao Allah tabaraka wa taala akauapia, wal asri, muda wa al asri. Hadithi ya Abi Basra al-Ghifari qal, Abu Basra anasema salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-asra bil mukhammas, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi aliwasalisha masahaba zake swala ya al-asri sehemu inayoitwa Mukhammas, ni njia. Faqal, Mtume akasema inna hadhihi as-sala uridat ala man kana qablakum fadayuha. Jamani, inna hadhihi as-sala, hakika hii sala ya al-asri hii tuliisali hii, uridat ala man kana qablakum, walidhihirishiwa, walipewa waliokuwa kabla yenu, wasali hii sala ya al-asri na wadumu kusali hii sala ya al-asri, fadayauha, wakaipoteza. Kuipoteza Hawakuisali kwa muda wake, au wakaacha kabisa kuisali wakaipoteza. Waliokuwa kabla yetu walipewa swala ya kusali swala muda huu al-asr, fadayauha, wakaipoteza. Mtume akasema faman hafadha alaiha, basi yule ambaye ataihifadhi akaswali hii swala ya al-asri hii kwa muda wake, kwa wakati wake, kana lahu ajruhu marrataini, atakuwa yeye ana ujira mara mbili, atakuwa na ujira mara mbili. Ujira ambaye atapewa kwa sababu kuna watu walipewa waliipoteza, yeye kaihifadhi, anapewa ujira huo, na ujira wa kuisali yeye mwenyewe naye anapewa ujira, anapewa ujira mara mbili. Nini? Wal asri, na hapa kwa wakati wa alasiri, kuwa inapatikana swala hii ambayo mtu analipwa ujira mara ngapi? Mara mbili. Wala salata ba'daha hatta yatlua ash-shahid, wala hakuna sala baada ya sala ya al-asri hatta yatlua ash-shahid, mpaka pale jua litakapozama na nyota zitakapoonekana, muda wa magharibi huu ndio mtu atasali. Lakini kabla yani baada ya sala ya al-asri hakuna sala, hakuna sala ya sunna, umeelewana, wala sala ya faradhi mpaka pale magharibi itakapofanyaje, itakapoingia. Lakini hikma ya Allah tabaraka wa taala kuwa pia muda wa al-asri kuwa kuna sala ambayo mtu analipwa malipo mara ngapi? Mara mbili. Unalipwa malipo mara mbili, unalipwa mara mbili ukiiswali swala hii kwa wakati wake nyuma ya imamu, ukatekeleza nguzo zake, faradhi zake, sunna zake, ukasali kama alivyosali Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, unalipwa mara mbili. Hii ni katika swala gani? Hii ni hasa katika salatul asri ambayo inapatikana katika huu muda wa asri, muda ambao Allah tabaraka wa taala amefanyaje? Ameuapia huu muda wa asri, ndugu zanguni, na hii sala ya asri ambayo ina fadhila nyingi. Hadithi ya Abi Mulaihi qal, Mtume anasema kunna ma'a Buraida fi ghazwatin fi yawmi dhi ghayb. Kunna ma'a Buraida fi ghazwatin, tulikuwa na Buraida katika siku, katika vita ambavyo vilikuwepo wakati ambapo kuna mawingu, kulikuwa kuna mawingu na watu wako vitani, na mnajua watu wanashughulishwa katika vita, mtu anashughulishwa vitani, mtu anashughulishwa. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akasema, faqal, akasema bakiru bi salati al-asri, fanyeni haraka kusali sala ya al-asri. Kwa kweli mko kwenye vita, mnashughulishwa na kuna mawingu, mnaweza kushughulishwa na vita mpaka muda wa al-asri uondoke. Kwa hiyo jamani, kuweni makini. Bakiru bi salati al-asri, fanyeni haraka kusali sala ya al-asri. Nani akasema maneno haya? Abi Mulaihi akasema maneno haya kuwa fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala,
Kwa sababu Mtume amesema man taraka salata al-asri, yoyote ambaye ataacha kuswali sala ya al-asri, faqad habita amalu, hakika amali zake zimepotea, amali zake zimepotea. Kuacha kuswali salatu al-asr, amali zako zimepotea. Batala ajru, ujira wa amali zake zimepotea. Wadaa thawabu, na thawabu zake zimepotea. Kuacha kuswali swala ya nini? Ya al-asr. Angalia hasara ambazo mtu anaweza kuzipata kwa kuacha kuswali hii swala ya al-asr. Unaona ni kitu cha kawaida tu, unaacha kusali. Wengine wanasali muda wa magharibi umeshaingia, anasema nalipa kadha. Hakuna chochote kile Umeharibu amali zako nyingi sana. Kwa nini? Wal asri, na apa kwa muda wa al-asr, na apa kwa zama za al-asr, na apa kwa wakati wa alasiri. Nini? Allah anatutanabahisha yale yanayopatikana katika muda wa nini? Wa al-asri, kuwa sio mambo madogo yanayopatikana. Kuna mambo makubwa sana na kuna hasara kubwa mtu endapo asipozingatia muda huu wa al-asr. Hii ilikuwa ni faida zinazopatikana wakati wa al-asri zinazofungamana na swala ya nini? Ya al-asri. Faida ni nyingi, lakini kwa leo tuishi hapo. Lakini faida nyingine ndugu zanguni, katika huu muda wa al-asri
Asri huu ambao Allah tabaraka wa taala kauwapia taaqubu almalaika, huu muda wa asri huu malaika huwa wanapeana zamu. Malaika ndugu zanguni wana shifti, wana zamu kila siku, malaika wana zamu. Kuna malaika Allah tabaraka wa taala anawateremsha alfajiri ikiingia tu zamu yao ni ya mchana. Alfajiri ikiingia zamu yao ni ya mchana, Allah anawateremsha, wanakuwa katika zamu yao. Magharibi ikiingia, wakati wa al-asri, kabla ya jua kuzama, usiku kuingia, muda wa al-asri huu unashikamana na muda wa magharibi. Kwa hiyo muda wa al-asri wale malaika wa mchana ndio wanafunga zamu yao, wanakuja malaika wa usiku ambao wanachukua shifti mwisho mwisho wa muda wa al-asri mpaka usiku mzima, mpaka tena kubaila tului alfajri, kabla kidogo ya kuchomoza alfajri, shifti yao ya usiku imekwisha. Hawa malaika hawa ndugu zanguni wenye shifti hii, kazi yao ni nini? Kazi yao kama anavyosema Alqadhi Iyadhi kuwa kazi yao hasa hawa malaika ni alhafadha. Hawa malaika wanamhifadhi mwanadamu, wanamhifadhi mwanadamu. Tusome hii hadithi kwanza ya Abi Huraira, alafu mtaelewa huu muda wa asri huu kuna mambo gani ya muhimu yanayopatikana mpaka Allah tabaraka wa taala akaapia muda huu kututanabahisha na kutuzindua. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema yataaqabuna fikum malaikatun billayli wa malaikatun binnahar ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون متفق عليه. Mtume anasema yataaqabuna fikum malaikatun billayli wa malaikatun binnahar, wanapeana zamu kwenu nyinyi, wanapeana zamu ya kukulindeni na kukuhifadhini malaika wa usiku na malaika wa mchana, wanapeana zamu. Kuna malaika maalum wenyewe wanamlinda mwanadamu, na Allah kawapa shifti, wako wa usiku, wako wa mchana. Haijawahi kukutokea wala kuona siku moja unatembea unashangaa tu unakwepa kitu. Kweli wakati unakwepa kitu unashangaa kitu kimepita, hujakiona, hujakihisi, hujafanya kitu chochote. Saa zingine umekaa sehemu unainuka tu, gari inapiga pale, kitu kinadondoka, si ndio? Au unataka kuingia sehemu, unaona kuwa umesimama tu, lakini sababu ya kusimama hakipo, maana kinatokea kitu.
Haijawahi kukutokea hilo au kuona hilo? Bila shaka kila mmoja hali hiyo imeshamtokea na kuona. Kitu gani kinatokea hapo? Ni hawa alhafadha, ni hawa malaika hawa ambao Allah kawaweka kwa ajili ya kukulinda lisikupate lile ambalo Allah hajakuandikia, lisikupate. Litakupata lile ambalo Allah kakuandikia, lakini lile ambalo Allah hajakuandikia hawa wanakuepusha nalo. Unaweza kutamani kusafiri, ukatamani kabisa, ukafika sehemu ukataka kupanda gari, moyo tu ukakataa tu, usipande ile gari. Mara unasikia gari imefanyaje? Imepata ajali. Mwanadamu kwa ujinga wake unamsikia anasema na machale sana mimi, si ndio? Nasema na machale. Yule jamaa na machale sana, alitaka kupanda lakini akanini. Sio machale, hapana. Allah na malaika ambao kakupa wewe wanakulinda, halikupati isipokuwa lile ambalo Allah kafanyaje, kakadiria. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Kwa hiyo hawa ndio malaika, na Allah tabaraka wa taala amewaongelea kwa kusema wa huwa alqahiru fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafadha. Ewe Allah ndiyo mwenye nguvu za kushinda, fawqa ibadi, yeye ndiyo yuko juu ya waja wake. Wa yursilu alaykum hafadha, na Allah ndiyo anakuleteeni malaika wa kukuhifadhini. Si malaika. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Lahu, mwanadamu anao malaika, kundi la malaika muaqibat, wanaopeana zamu. Mwanadamu ana kundi la malaika ambao wanapeana zamu, min baini yadayhi, wako mbele yake, wa min khalfihi, na nyuma yake, yahfadhunahu min amri llah, wanamhifadhi huyu mwanadamu min amri llah, kwa amri ya nani? Ya Allah. Kwa amri ya nani? Ya Allah. Huyu mwanadamu ana malaika. Ndio hapa Mtume anasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, wanapeana zamu kwenu nyinyi malaika hawa wa kukuhifadhini, malaika wa usiku na malaika wa mchana, malaika wa usiku na mchana. Lakini wayajtamiuna fi salati alfajr, hawa wanakutana katika swala ya alfajr. Swala ya alfajri wanakutana sana sasa kukabidhiana zamu. Swala ya alfajri wanakutana kukabidhiana nini? Zamu. Angalia fadhila ya hizi swala mbili. Kumbuka kule tulisoma man salla albardaini dakhala aljanna, mwenye kusali swala mbili za alfajri na alasri anaingia wapi? Peponi. Hapa tunaona hawa malaika wawili hawa wanakutana katika swala ya alfajri. Malaika wa mchana na malaika wa usiku wanakutana katika swala ya alfajri. Kwa maana gani? Wale malaika wa mchana waliokuwepo mchana kutimiza wajibu wao wa kumhifadhi mwanadamu na yale ambayo Allah hajamkadiria yamkute, wale malaika wa mchana wanafanya kazi yao mchana. Tumeelewana? Ukifika alfajri, ukifika si mchana, wale wa usiku, afwan, malaika wa usiku wamefanya kazi yao kumlinda mwanadamu. Tumeelewana? Ikifika alfajiri, muda wa usiku umekwisha, wanakuja malaika wa mchana ambao hawakuwa katika shifti ya usiku, wenyewe shifti yao ni nini? Mchana. Wanakuja malaika wa mchana katika muda wa alfajiri, wanakutana na malaika wa alfajiri, wanawaachia zamu malaika wa nini?
Wa mchana, na hawa malaika wa alfajiri wa usiku wanapanda, wanabakia malaika wa nini? Wa mchana. Sijui umeeleweka? Tumeelewana? Kwa hiyo wayajtamiuna fi salati alfajri wa salati alasr, na wanakutana katika swala ya alfajri na swala ya nini? Ya alasr. Swala ya alasr sasa tulisema wale malaika wa usiku ambao zamu yao ni usiku, tumeelewana? Alfajiri wanakabidhi nini? Wanakabidhi zamu yao, sababu usiku umekwisha. Tumeelewana? Wanakuja malaika wa nini? Wa mchana. Wakija malaika wa mchana wanafanya kuanzia alfajiri ile mpaka mchana mzima mpaka muda wa alasri, kabla ya kuingia muda wa magharibi, ndio muda wa alasri hii. Wale ambao zamu yao ni usiku wanakuja sasa, wanakutana na wale zamu yao ambao ni mchana katika muda wa nini? Wa alasri, ili washike zamu ya usiku. Sijui imeeleweka mashekhe? Tumeelewana? Kwa hiyo wanakutana muda wa alasri kupeana zamu, na wanakutana muda wa alfajri kupeana zamu. Hawa malaika hawa katika huu muda wa alasr. Wal asri innal insana lafi khusr. Kule imekuja wal fajri, umeelewana? Wa layalin ashr. Hivi vitu ndugu zanguni, viapo hivi tusidhanie tu Allah anaapa tu, anaapa tu, kuna mambo ndani yake yanafanyika. Anasema thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda wale malaika ambao walikuwa na nyinyi usiku, walikuwa na nyinyi usiku katika muda wa alfajiri, wanapanda hawa malaika waliokuwa na nyinyi usiku. Wanapofika huko, fayasaluhum rabbuhum, Mola wao anawauliza hawa malaika waliokuwa zamu. Simemaliza zamu yao, Allah anawauliza, wa huwa a'lamu bihim, na Allah anawajua zaidi. Allah anawaulizaje? Kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje waja wangu, waja wangu wenye kunijua mimi, mmewaachaje? Fayaqulun, malaika hao wanasema taraknahum wa hum yusallun, tumewaacha waja wako ewe Allah na wao wanasali. Kwa nini? Kwa sababu wamekutana katika muda wa alfajiri ambao inapatikana swala ya alfajiri, wamekutana katika muda wa alasri ambao inapatikana swala ya nini? Ya alasri. Kwa hiyo tumewaacha hali ya kuwa wanasali, wanakabidhiana zamu katika muda ambao watu wanasali. Wa atainahum wa hum yusallun, na tulikwenda katika zamu tukawakuta na wao wanasali. Na wao wanafanyaje? Wanasali. Wal asri, na hapa kwa muda wa alasiri. Sasa unaonaje ewe Muislamu, wale ambao malaika ambao Allah kakupa wakulinde, na kila mmoja anao, kila mmoja, kila mwanadamu yuko nao, mu'min wa kafir wa ghairuhum wa asi, kila mmoja yuko nao. Unaonaje malaika ambao Allah kakupa kukulinda, wa mchana wamemaliza shifti yao, muda wa asri, wanataka kwenda kwa Allah, wanaenda kwa Allah, wanaulizwa na Allah, umemwachaje mja wangu? Wanasema tumemwacha mja wako mpaka sasa hivi hajasali. Unadhani inakuwaje? Habari ya kutokusali wewe haiishii tu hapa. Kabla ya kukutana na Mola wako, kila siku inapelekwa habari yako, kila siku taarifa inapelekwa. Na inapelekwa muda gani? Inapelekwa katika muda wa asri, inapelekwa katika muda wa nini? Wa alfajr. Ndio maana Mtume kule akasema man salla albardaini dakhala aljanna. Inapelekwa muda wa alfajri, wanaulizwa malaika, kaifa tarakta abdi, umemwacha vipi mja wangu? Wanajibu tumemwacha anakoroma, wala hana habari na swala. Na muda wa asri hivyo hivyo, kaifa tarakta abdi, tumemwacha hana habari na swala, yuko katika kutafuta shilingi mbili tatu, yuko bize na dunia, wakati dunia ataiacha tu.
Ataenda kukutana na Mola wake. Wal asri, na apa kwa zama za nini? Za al asri. Kuna hikma, kuna hikma kubwa ndugu zanguni katika hivi viapo. Allah hakuwapia tu hivi hivi, tusidhanie anaapia hivi hivi. Hikma hiyo ondoka nayo. Muda wa al-asri ndiyo muda wa kupelekwa habari zako za kutwa nzima kwa Allah tabaraka wa taala. Habari zako zinapelekwa katika muda wa al-asri. Huu muda huu ambao Allah tabaraka wa taala amefanyaje? Ameuapia. Sasa ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe uamue kuwa habari zako zipelekwe kuwa unamcha Allah, au habari zako na amali zako zipelekwe kuwa bado unakimbizana na shilingi mbili tatu, hauna habari. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala alladhi tafutuhu salatu al-asri kaannama wutira ahlahu wa malahu, yule ambaye inampita swala ya al-asri, mtu huyo kaannama wutira ahlahu wa malahu, mtu huyo sawa sawa amenyang'anywa mali zake na watu wake, ni sawa sawa amekosa, hana mtu, hana ahli, huna mtoto, huna mke, huna ndugu, umebakia peke yako, wahidun farid, umebakia peke yako na hauna mali hata shilingi moja huna. Unaonaje majuto yake? Na Mtume ametaja haya ahli na mali, sababu ndio nafsi zetu zinapenda. Unaweza kumkuta mtu anasikitika sana, una nini shehe? Naona umri unakwenda, sina hata mtoto, si ndio? Nasikitika. Mwingine, una nini shehe? Umri unakwenda, hata sijaoa. Anasikitika. Nini? Ndugu zangu wote wamekufa, nimebaki mimi peke yangu. Anasikitika, sababu ni vitu ambavyo tunavipenda. Mwingine anasikitika, una nini? Sina mali. Sualuku, sina mali. Anasikitika. Na ndio vitu ambavyo tunaenda navyo mbio. Allah anatupa picha mwenye kupitwa na swala ya alasri kana kwamba amekosa vitu hivi. Wewe unaonaje leo wewe ndugu zako wote wote uwakose, ubakie wewe peke yako, majuto yako yakoje? Mali zako zote ulizokuwa nazo zote ziondoke, zote ziondoke, ubakie sifuri yadaini, huna chochote kile. Angalia majuto utakayokuwa nayo. Sasa majuto utakayokuwa nayo hayo ni zaidi ya majuto ambayo unatakiwa uwe nayo pale unapokosa swala ya al-asri imekupita. Wal asri, na apa kwa muda wa alasiri ambayo inapatikana swala ya alasiri, na hii ndiyo nafasi ya swala ya alasiri. Angalia kwenye kitabu namba 8, namba 8, hiyo hadithi nyingine iache, angalia namba 8 tuone yale yanayopatikana ndani ya huu muda ambao Allah tabaraka wa taala ameuapia. Hadithi ya Jabir bin Abdullah an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa Mtume amesema, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa kama leo, 12 saa, Ijumaa ina masaa 12 saa, ina masaa 12 ya mchana. Ijumaa ina masaa 12 ya mchana. Katika hayo masaa 12 ya mchana ya siku ya Ijumaa, la yujadu fiha abdun muslimun, hapatikani katika masaa hayo mja Muislamu yasalu llaha shay'an, anamuomba Allah chochote, illa atahu iyah, isipokuwa Allah anampa. Ana maana gani? Katika masaa 12 ya mchana katika siku ya Ijumaa kuna muda ambao ukimuomba Allah tabaraka wa taala chochote utakachomuomba Allah tabaraka wa taala anakupa.
Lakini muda huo ni muda gani? Katika siku ya Ijumaa muda huo ni muda gani? Mtume anatuelezea muda huo, faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asri, tafuteni muda huo katika saa ya mwisho kabisa, baada al-asri, baada ya sala ya al-asri. Wal asri, na apa kwa muda wa alasiri. Allah anaapa kwa muda wa alasiri, anataka kututanabahisha kuwa siku ya Ijumaa, jamani, kuweni makini. Siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba, inaitwa saatu al-ijaba, muda maalum ambao mtu anakubaliwa dua zake. Allah ameapia hilo. Unapatikana muda gani? Baada al-asri, baada ya sala ya al-asr, baada ya sala ya al-asr mpaka kabla ya kuzama jua. Muda huu kuna saatul ijaba, muda ambao dua inakubalika. Faltamisuha, itafuteni muda huo katika masaa 12 ya mchana. Kuna saa moja baada ya sala ya al-asri, muda huo ni muda ambao dua ya mtu inakubalika. Mtume ametueleza haya, lakini katueleza baada ya Allah kututanabahisha kuwa pia muda wa nini? Wa al-asri, wal asri, na apa kwa zama wa nyakati za alasiri, na apa kwa wakati wa alasiri. Tumeelewana mashaka? Allah haapii hivi hivi, Allah haapii hivi hivi. Kila anachokiapia Allah, ndugu zanguni, ndani yake kuna manufaa makubwa, ndani yake kuna fadhila kubwa. Anajua mwenye kujua, anayetaka kujua, na ambaye hataki kujua ataona ni kiapo tu, basi atakosa hizo fadhila na hizo thawabu ambazo Allah amemwandalia. Angalia namba 8 kwa watu wenye kitabu, tuishie hapo namba 8 kwa leo. Angalia Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema angalia Mtume anasema kuhusiana na huu muda wa asri, huu muda ambao watu, mtu hata kutoa muda kidogo tu kukaa msikitini kumuomba Allah, kujua ni muda wenye thamani sana, sio saatul ijaba ya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio Waislamu wanatakiwa wang'ang'anie msikitini muda wa asr. Mtu asitoke msikitini, ang'ang'anie msikitini. Hata kama yuko msikitini, yuko sehemu nyingine, basi ang'ang'anie kumuomba Allah tabaraka wa taala. Tuna shida ngapi? Tuna matatizo mangapi? Allah anatutanabahisha katika surati al-Asr kwa kuwapia, miongoni mwa hikima zake anatutanabahisha kuwa siku ya Ijumaa baada al-asr, baada salati al-asr, muda wa al-asr, kuna saatul ijaba, lakini Waislamu hawajui hilo. Fadhila za muda wa al-asr ni nyingi, Allah kazia pia. Anasema Anas bin Malik kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, li an aq'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala min salati al-ghadati hatta tatlu'a ash-shamsu ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'atan min walad Ismail. Anasema Mtume, li an aq'uda ma'a qaumin, mimi kukaa na watu, yadhkuruna Allah ta'ala min salati al-ghada, watu ambao wanamtaja Allah tabaraka wa taala katika sala ya alfajri, baada ya sala ya alfajri, kukaa na watu wakawa wanamtaja Allah baada ya salatu alfajri mpaka jua kuchomoza. Jambo hili la kukaa na watu hawa ambao wanamtaja Allah na wakawa wanamkumbuka Allah baada ya sala ya alfajri mpaka jua kuchomoza, ahabu ilayya, jambo hili nalipenda sana mimi, min an u'tiqa arba'atan min walad Ismail, nalipenda na lina thawabu kubwa zaidi ya kuacha watoto wa Ismail 40 huru, zaidi ya kuacha watu huru Watumwa 40 huru. Watumwa 40 kuwaacha huru kuna thawabu kubwa. Watumwa 40 kuwaacha huru kuna thawabu kubwa sana, ndugu zangu. Ukiangalia makosa mengi ambayo mtu anaweza kuyafanya, unaambiwa itqu raqaba, kumwacha huru mtumwa mmoja ni kafara ya baadhi ya makosa ambayo mtu anaweza kuyafanya. Ni kafara ya baadhi ya makosa ambayo mtu anaweza kuyafanya, kumwacha mtumwa huru mmoja. Sasa fikiria kuwaacha watumwa 40 huru, fadhila zake ni ngapi? Ni nyingi. Mtume anasema mimi kukaa pamoja na watu wanamtaja Allah tabaraka wa taala baada ya salati alfajri, jambo hili linapendeza sana kwangu mimi zaidi ya kuwaacha watumwa 40 huru. Angalia fadhila na thawabu kwanza ya salatu alfajri, bali ya mtu kukaa baada salati alfajri kwa ajili ya kumtaja nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema sasa kubwa zaidi, wali an aq'uda ma'a qaumin, mimi kukaa pamoja na watu yadhkuruna Allaha, wanamtaja Allah kama vile sisi hapa tunamtaja Allah, tunasomeshana maneno ya Allah, si ndio? Maneno ya Mtume. Hili kubwa zaidi, acha hiyo watumwa 40. Tumeelewana eh? Wali an aquda ma'a qaumin yadhkuruna Allaha min salati al-asri ila an taghruba ash-shamsu ahabbu ilayya min an u'tika arba'a. Ni arba'a, laysa arba'un, arba'a afwan. Anasema kuwa wali an aq'uda ma'a qaumin, na mimi kukaa na watu yadhkuruna Allah, wanamtaja Allah kama tulivyokaa sisi hapa, min salati al-asri, wanamtaja Allah kuanzia baada ya sala ya al-asri ila an taghruba ash-shams, mpaka jua linapotaka kuzama, wenyewe wako msikitini wanamtaja Allah. Ahabbu ilayya, jambo hili linapendeza sana kwangu mimi, min an u'tika arba'a, zaidi ya kuacha huru watu wanne. Kule ilikuwa sio 40, ni watu wangapi? Wanne. Tumeelewana? Kwa hiyo kukaa muda wa alasri hivi, ndugu zanguni, ukamtaja Allah sawasawa uwe peke yako, sawasawa uwe na wengine, mkamtaja Allah kwa adhkari mashrua, adhkari ambazo zimo ndani ya sheria, ukamtaja Allah, jambo hili lina thawabu nyingi zaidi ya kuwaacha huru watu wanne, watumwa wanne. Kuna jambo zuri zaidi ya hilo ndugu zangu? Allah ameyapia wal asri, na apa kwa muda wa alasiri. Muda huu una hikma nyingi na una siri nyingi. Miongoni mwa hikma zake na siri zake ni hizi ambazo tumezitaja. Hizi ni baadhi tu ndugu zangu. Wal asri, Allah anasema wal asri, na apa kwa muda wa alasiri. Kuna nini? Kuna haya mambo ambayo tumeyataja haya. Kuna manufaa ndugu zanguni, kuna faida, kuna fadhila. Muda wa alasri sio muda wa kupoteza muda wa alasri. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala kafanyaje? Kaua pia. Miongoni mwa hikma ni hizo ambazo tulizozitaja. Tusipoteze ndugu zanguni, viapo vya Allah katika Qur'ani vina siri kubwa na siri nzuri. Endapo mtu akikaa chini akatafakari, lazima atakuta kuna fadhila, kuna manfaa. Kwa hiyo tusipite hivi hivi tu tukapita wal asr na apa kwa zama, wal asri na apa kwa muda wa al asr. Kuna faida, kuna manufaa. Tuhifadhi mida yetu, tuhifadhi nyakati zetu, tusizipoteze. Na hili ndilo miongoni mwa faida tunazozipata katika kiapo cha Allah tabaraka wa taala. Nuibu zamanana wal aibu fina walaysa lizamanina aibun siwana nadhummu dha zamani min ghairi dhanb walau nataqa zamanu lana hajana. Nuibu zamanana wal aibu fina, tunazipa aibu
Zama zetu, lakini aibu ni kwetu sisi.
Wakati mbaya, wakati hivi, wakati huu hauna
hiki, wakati huu hiki, wakati huu hiki, wakati wewe unashindwa kujua kuwa Allah amekupa nafasi, Allah akakupa wakati ambao uutumie vizuri. Allah kaambia kwa wakati ndani yake kuna kheri, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna manufaa, ndani yake kuna siri kubwa. Wewe unakaa unalalamika tu. Waliaibu fina, aibu kwetu sisi kuangalia viapo hivi vya Allah ni vya kawaida tu. Walaysa lizamani na aibun siwana. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, haya ni baadhi ya hikma ambazo zinapatikana katika kiapo cha Allah alichoapia wal asri, na apa kwa zama za al asri. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam. Nasali.
Naam. Arba'a ni arba'a, sio arbaun, arba'a. Naam. Naam. Lahum fadl. Lahum fadl. Naam. Waladu Ismaili lahum fadlu minna. Na fadhila kubwa zaidi yetu sisi watoto wa Ismaili. Simeleka? Naam. Sasa fadhila walizokuwa nazo, alafu wawe ni watumwa, alafu waache huru. Eh? Naam. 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 Ndipo hapo Alquraniyun. Na ndio maana wanapotea.
Anasema al-Imam Al-Barbahari kuwa al-Qur'anu ahwaj ila sunna min as-sunna ila al-Qur'an. Qur'ani inahitajia zaidi hadithi kuliko hitajio la hadithi kwa Qur'ani. Qur'ani inahitajia zaidi hadithi kuliko hitajio la hadithi kuhitajia Qur'ani. Kwa maana nyingine kuwa Qur'ani huwezi kuijua mpaka nini? Hadithi. Mpaka nini? Hadithi. Huwezi kuijua Qur'ani pasina hadithi. Huwezi kuijua. Utaijuaje? Huwezi kuijua. Huwezi kuijua. Na ndiyo maana utakuta kuwa watu saa zingine wana kwa kuangalia tu Qur'ani ilikuja dhana kuwa ni haramu kusali mtu ana viatu. Kwa kuangalia nini? Haya, fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Simueleka? Kuwa vua viatu vyako. Lakini ni kweli, bali sunna zimekuja kwa katika sunna kusali na viatu. Sehemu ambapo unaweza kusali na viatu katika sunna na kuisha sunna, kusali na viatu, kuisha sunna. Hatuwezi kuielewa Qur'an wala Uislamu hauwezi kusimama mpaka turejee kwenye sunna. Haiwezekani.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.